Sasa unakuwaje mzee?
Shwari, niambie mzee.
Shwari, tumekuja leo kuadhimisha miaka 20 ya Lady Jaydee kwenye industry. Najua ni historia kwenye Bongo Flava na kwake yeye mwenyewe. Kwa kweli nataka kujua unaizungumziaje?
Mimi naizungumzia vizuri kwa sababu nikiwa moja kati ya watu ambao wako kwenye industry ya muziki kwa muda mrefu, ameshafikisha hiyo miaka 20 na anaendelea tena kupambania miaka mingine tena kwenye game. Ni kitu kizuri sana kwa sababu mabinti walioko nyuma yake ambao walikuwa inspired na yeye wanajifunza vitu vingi sana kwake yeye akiwa kama dada mkuu. So it's a very good thing hata kwa wanaume pia kujifunza, lakini sana sana zaidi ni kwa mabinti. Nikizungumzia mabinti nazungumza unavyoongelea wasichana ambao wameingia kwenye game hawana hata miaka 4 5. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwake wao kujifunza kutoka kwake yeye. Umeona? Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiangalia unaona event kabisa sio ya kitoto, yani mtu ambaye amekaa chini akatengeneza strategy na kila kitu, akajua kabisa nataka kufanya kitu hiki cha mimi kuadhimisha. It's like a birthday ya kitu, yani birthday ama nafikiri unaelewa feeling ya birthday, eh? Yes, exactly. That's what I can say. Lakini mimi namtakia kila la heri na nafurahia vile ambavyo wameamua kufanya. It's nice, tuna enjoy kama hivi.
Leo tuko hapa na Clouds, nyinyi ndo wadhamini wakuu wa hii shughuli nzima, sio? Nataka uniambie kwa sababu tunafahamu kulikuwa kuna utofauti ambao upo kati yenu na Lady Jaydee, lakini sasa hivi mambo yamekaa sawa na nyinyi mmeingia front tena kumsupport kwa nguvu kubwa sana. Kipindi ambapo hakuna maelewano mazuri kati yenu na Lady Jaydee, kwako wewe ilikuwa inakaa picha gani kichwani?
Unajua kiuhalisia, labda nizungumze tu kama mfanyakazi kwa sababu mimi nimeajiriwa pia. Unaona, kwa hiyo kama kulikuwa kuna tofauti yoyote ambayo ilikuwepo iliyosababisha nyimbo zisipigwe kama wafanyakazi baadhi, yani nikiwa kama mfanyakazi, naomba nirekebishe hiyo kauli, nikiwa kama mfanyakazi sikuwa najua tofauti iliyokuwepo. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafuata ni maelekezo ya ofisini kwa bana, yeye tuko, yani hata kama hujaitwa ukaambiwa, umeelewa? Lakini naamini uongozi ambao uko madarakani na uliokuwepo madarakani ulishajiridhisha, umeelewa, kwamba bana hivi vitu kama kuna tofauti zilizokuwepo labda basi tushamaliza, yani ziliisha. Kwa hiyo yani wewe ukishaona kwamba ni hivi basi tunaendelea. Kikubwa ni kufanya mziki uendelee kuwa mkubwa, yani burudani iendelee kuwa kubwa zaidi na mafanikio yaweze kuonekana. Personally, sawa, ukiwa kama Casto Dickson nje ya Clouds utamiss ngoma za Jide, umeelewa? Lakini ukiwa kama Casto Dickson ambaye yuko ndani ya Clouds kama mwajiriwa na ambaye anatangaza sisi kitabu, huwezi, yani ukishaona wenzako hawaendi kwenye ile rotation ambayo inatakiwa kwenda automatically, hata kama ni wewe SNS wakishasema bana, sio akishasema ni kuna upepo ukiuona tu mwenyewe unajua bana hapa bana, ngoja mimi nikaushe, umeelewa? Ugali.
Lady Jaydee mbali na hayo yote, changamoto za hapa na pale, ameweza kusimama, hajawahi kushuka, tunamuona yupo miaka 20. Kwako wewe inakaa picha gani ukiona mwanamke kama huyo ambaye ameweza kupambana na jina lake of course tunamuita Komando kutokana na makubwa ambayo ameyafanya na ukakamavu ama ukomavu wake kwenye muziki? Unamzungumziaje kwenye engo hii?
Engo ambayo mimi nazungumza, nafikiri Mungu naye saa zingine huwa anaonyesha namna ya unavyotamka kitu cha, yani unavyoanza kutengeneza namna ya jina unalolitaka wewe kuitwa. Yeye alianza kujiita Komando long time, hata kabla ya nyimbo zake kuacha kupigwa Clouds, tayari alikuwa anajiita Komando. Nafikiri kwa sababu ya sababu zake za namna ambavyo amepita mpaka kufikia huko alikotoka. Lady Jaydee ana historia ndefu sana na Clouds. Usisahau kwamba ashawahi kuwa mtangazaji wa Clouds. Umeona? Kwa hiyo ni nyumbani, ni sehemu ambayo hawezi kuitupa kwa namna moja ama nyingine. Ni sehemu ambayo lazima ushirikiano ataupata kutoka kwa namna moja ama nyingine. Sio wengine tumekuja tumemkuta Lady Jaydee ni artist, sio mtangazaji. Umeelewa? Kwa hiyo tunajivunia kuona kwamba alivyoamua kubadilisha upande kwa maana ya kwamba kuwa mwanamuziki hakukosea. Sisi wengine saa zingine unaweza ukaja ukakuta na mimi mwenyewe sasa haya rapa. Umeona? Lakini si unaona kina Adam? Unaona wako watu kibao ambao ni watangazaji lakini they are doing music. Kwa hiyo you never know where you're going. Inategemea na plans zako wewe kama wewe umepanga kufanya vitu gani in your life.
Clouds ilikosekana hewani kwa muda wa siku 7. Of course tunafahamu na watu wengi wanafahamu kile ambacho kilitokea. Ulikuwa na miss nini muda ambao haupo hewani?
Mimi nilikuwa na miss kila kitu kutoka kwenye ofisi ninayofanya kazi.
Nilikuwa na miss kila kitu kutoka Clouds FM, nilikuwa na miss kutoka Clouds TV 100%, kwa sababu nimerudi sina hata wiki mbili na nusu, nafikiri wiki mbili. Nilikuwa navuta picha like hizo siku 7 nilivyokuwa niko German ndo ingekuwa imetokea hiyo kitu, kwa sababu the only company ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni Clouds FM, ni blogs kama hizi kupata updates za vitu vyote. Alafu sasa imagine the only company that I'm working ndo hiyo imefungiwa siku 7. Sasa nilikuwa napata picha kwa maana kile kispika changu ningekuwa nasikiliza nini? Sio, umeelewa? Si kwa maana ya kwamba media zingine hazina content, big no, kwa sababu tayari mimi nishajua kwamba my company ninaofanya kazi lazima nisikilize kila kitu, ili hata nilivyorudi nikikutana na maswali ya HR, programs managers na nijue kabisa najibu kitu gani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nilimisi vitu vingi. Kikubwa ni kwamba shangazi mkubwa ametufunza vitu vingi. Yaani shangazi Bigi kashatupa maelekezo yote, kila kitu tunachoweza kuambia Watanzania. Mimi kama mimi kwenye upande wa kipindi ambacho nafanya na vipindi vyote ambavyo tunaendelea, tuko vizuri. Kwa hiyo tunajua tumejirekebisha, kila kitu kitakuwa sawa pale tulipokosolewa, kwa sababu ni mamlaka husika na ni sheria, huwezi kupishana nayo.
Usiku wa Alhamis kuamkia Jumaa, I mean Alhamis kuamkia Ijumaa ndo mitambo iliwashwa, Clouds ikarejea rasmi hewani na tuliona the way ambavyo nyinyi mlifanya party, mnaita pajama party, Clouds, Clouds tena, au sio? Na kuna moja ya video ambayo wewe upo wewe, kuna Babu, kuna Askofu na wengineo, Shafii na wengineo. Mmepewa kitengo pale na kuna majina ya wasanii ambao mmeshika kuhusiana na wasanii ambao wanaimba muziki, sio? Majina mengi ama yote yamepigwa tiki katika ile listi ama orodha ya majina mliokopo nayo, lakini jina la Diamond Platnumz limepigwa X. Na kuuliza kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kwenye ile clip na mlihusika katika ile kushika, I mean kushika ile majina. Ili ina tafsiri gani kupiga X jina la Diamond Platnumz?
Kilichokuwepo pale ni ubunifu, na ubunifu wenyewe sio ubunifu wa ubaya, kwa sababu nafikiri wewe unafahamu ya kwamba wako baadhi ya wasanii ambao walikwisha sema mpaka wao waseme kwamba nyimbo zao ndo zipigwe. Umeelewa? Kwa ndio maana ukatumika tu ubunifu kwamba, na ndio maana shangazi akasema kama kuna mtu ambaye hataki nyimbo zake zipigwe, basi msikite ngoma kwa nyimbo zao, ila kiteni ngoma zote. Kwa hiyo it was just a creativity tu ambayo ilikuwepo kwenye timu ya Kitangoma. Umeona, na haikuwa kwa ubaya, kwa sababu mbona mimi nilitiki kwenye jina la wasanii kama wawili wa kutoka huku ambako wewe unakuulizia. Umeelewa? Was just a creativity tu kwamba bana, hivi hivi hivi, kwa sababu idea iliyokuwepo ni kwamba sisi tulikuwa tunaumiza kichwa. Yaani tunaumiza kichwa kutokana na kundi ambalo tupo ni Kita Ngoma. Kwa hiyo tuna, yani shangazi ametukuta tuko kwenye situation ambayo maana tunaanza kupiga nani na nani na nani na nani, au atupige nani na nani, au watu wakitaka tupige nani na nani na nani, umeelewa? Kwa hiyo it's just something like that. Ni ubunifu tu ambao ni nature ya Clouds as Clouds, wala hakuna personal reasons za kwamba sijui nini nini nini, hiyo kitu haipo, yani haipo, haiko hivyo.
Kwa hiyo kwa tafsiri hii Casto, unataka kutuambia kwamba Diamond hayuko radhi nyinyi mcheze ngoma zenu kwa sababu umetiki wasanii wake wa kutoka WCB, nimeona Zuchu, Mbosso wamepewa hiyo go ahead kwa maana kwamba ngoma zao zinaweza zikasikika.
Mimi binafsi sina mamlaka ya kuzungumzia sana upande wa swala la nyimbo za Nasibu kupigwa Clouds. Yani sina hayo mamlaka. Wenye mamlaka wapo, wanaweza kuwatafuta wakayazungumza, lakini mimi siwezi kusema eti kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni nafikiri hata media zote ambazo zinatazama sasa hivi ni kutafuta uongozi na kuuliza kwa nini hizi za huyu hazipigwi ama hizi zinapigwa. Inawezekana labda sababu ni, inawezekana kwa mtazamo wangu, inawezekana kuna kitu labda wao wanajuana wenyewe kama uongozi. Mimi nimeajiriwa, ninachokifanya nikitangaza kipindi changu nikimaliza, najua nimefikisha target ambayo ninatakiwa na content iliyopo, basi vitu vinaenda. Umeelewa? Kwa siwezi sina hayo mamlaka till this time kwamba kwa nini nyimbo za fulani hazipigwi. Yaani unaweza kuniuliza sasa hivi kwa nini nyimbo za Nay wa Mitego labda hazipigwi mfano. Mimi sina hayo mamlaka. Mamlaka yangu anao wakubwa wangu ambao wapo, wakuu wa department yangu na mabosi wangu ambao wako juu ya wakuu wa department yangu ndo wanajua kwamba ni kwa nini hiki kitu hakifanyaje hakifanyiki.
Ama kinatarajiwa kufanyika ama kitafanyika. Wao ndio wenye mamlaka ya kusema. Hapo utakuwa unanitafutia kibarua changu kiingie mchanga.
Sawa. Tuzungumze kama Casto ambaye yuko sio mfanyakazi wa Clouds. Hii imekaaje?
Narudi pale pale. Sina mamlaka. Unajua ulimi unaumba, eh? Sina mamlaka ya kutamka chochote kinachohusiana na chochote kinachoendelea. Hata sasa hivi ukiniuliza kwa nini nyimbo labda za Lady Jaydee zilikuwa sijui hazipigwi Clouds, mimi sina jibu. Jibu analo mabosi wangu. Mabosi wangu wakijibu, mimi ndo ninaruhusiwa sasa nikifanya interview hivi kujibu. Umeona? Nikifanya kinyume na hapo, mimi sasa nitakuwa ni mfanyakazi ambaye sifati utaratibu ambao mimi naufuata kwenye kazi yangu. Kwa sababu kitu kifanyike ama kisifanyike cha mtu fulani kwenye media unaofanya kazi, sio kama unaelewa. Yaani kama mfanyakazi lazima uheshimu kauli za mabosi wako. Hapo sasa officer utakuwa unanionea. Naomba wewe niache tu.
Sawa, Clouds imerejea.
Pambana na mabosi wangu.
Nini kinakuja kutoka Sisi Kitaa?
Tunakuja na kitu kipya na nisingependa sana kukiongelea sana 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 sana. Nikiwa na sababu chache sana. Mimi nimekaa miezi 6 sipo. Miezi 6. Sasa unavokaa ushai kukaa hujala pilau kama miezi sijui mingapi hivi, alafu ukalipania lile pilau. Kitendo cha wewe kurudi na kulitaka hilo pilau haraka utakuwa unakosea, kwa sababu unaonekana kabisa umepania. Kwa hiyo ni lazima u step back, utengeneze kitu chako ambacho unajua kila kabisa ni hiki, lakini kitu tunachokuja nacho ni kizuri. Watanzania wakae tayari, tuje tu enjoy kwenye Sisi Kitaa yetu vizuri kabisa.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako Casto.
Pamoja sana mwana.